Kiongozi wa eneo bunge la Elwak Mheshimiwa Ali Adan Haji amenyosha kidole cha lawama kwa shirika la usambazaji chakula duniani WFP kwa kutumia ghala la Elwak tokea mwaka 2018 bila wakazi wa eneo hilo kufaidika na chochote, ikiwa pia eneo hilo ni mojawapo la waathiriwa wa janga la njaa.
We are here at the WFP warehouse in Elwak town. Here they house food aid that is brought from Nairobi, which is supposed to support the drought issues in the entire northeastern. More specifically, we are supposed to benefit from the food aid that is sent here by WFP. But sadly, since 2018, this food has been leaving this warehouse to go to Banisa, to go to Takaba, to go to Mandera East. But the people of Elwak have not been benefiting from this. This is a very unfortunate situation, and World Food Program must change their policy.
Aidha, mbunge huyo amesisitiza hakuna haja kusingizia utovu wa usalama wa eneo hilo, kwani hakuna eneo lililo na usalama kuliko eneo bunge hilo, na inatosha kwa sababu kuu WFP kuweka ghala maeneo hayo. Cha kushangaza ni kuwa wakazi wa eneo la Elwak wanakula kwa macho, kwani chakula hicho husambazwa maeneo bunge mengine.
It is not anymore about insecurity in Mandera Central. There is no place which is more secure than Mandera Central here. And that is, I'm sure, the only consideration why WFP put their warehouse in this area. It's very unfortunate people from this area wanakula tu na macho. Chakula inaletwa hapa, and all it does is to transit to another constituency.
Vile vile kiongozi huyo amesema atatafuta maelezo zaidi kutoka kwa shirika hilo, kwani imekuwa vigumu kuwadhibiti wakazi hao.
I'm going to seek explanation in Nairobi. The people, I am unable to contain these people anymore. Because, when people are hungry and the food just comes here, next day lorries are being food ferried to the next constituency. It's quite unfortunate. So that is what we are asking WFP to change. If there is anything they can do with immediate effect, they should start allocating food ration for people of Elwak.
Pia amempongeza Rais Uhuru Kenyatta kwa kukutana na baadhi ya viongozi wa maeneo kame na kuahidi awamu ya pili ya msaada wa chakula kwa maeneo yaliyoathirika na baa la njaa nchini.
I'm very happy the president last week, when our leaders went to see him, had pledged a second tranche of support that will be given to the people of Mandera. More specifically, I wish that this aid comes as quickly as possible to be able to support the needy in Mandera Central. But the situation really, really is bad. This is as a result of the many failed long rains that we have in the last 4 years experienced. And so without the government intervention and other non-state actors like NGOs, this would be very difficult for the people of Mandera Central to cope the next 2 weeks, 1 month, and 2 months, and so on and so forth.
Mmoja kati ya baraza la wazee wa eneo hilo pia naye amempongeza na kumwomba Rais Uhuru Kenyatta kuendelea kutoa msaada zaidi kwa wakazi wa kaunti ya Mandera wanaoendelea kupambana na baa la njaa.
Lafti tun muddaa ganni lamaa abaarti, gannillee abaarti, hagayyiillee abaarti, sagalee laftana buusanii duub laftan keessa mishaa furisanii laftan miskiinii beelaa keessatti obba'u jira.
Mzee anasema kwamba hii maeneo ya Elwak imeathirika zaidi kwa sababu ya changamoto ya ukame. Anasema tunavyoona bidhaa za chakula kutoka serikali zimejaa hapa na hazifiki wananchi kwa wingi.
Nam lakkisa ammaan tana horii sagalee kennuu jiranii waan itti fuudhan dhabanii namaaf horii waliin ammaan tana weelkii tokko keessa walitti jirti.
Anasema hii store kubwa unaona WFP ndio walikodesha kwa ajili ya kusaidia wenye wanaathirika zaidi kama maeneo ya Elwak saizi wenye watu wanaathirika zaidi.
Duuba daal kan ammaan tan dhib guddaa jira. Duuba ammaan tan injineer maallee duub konkoleen itti geefnee ammaan tan kan keessaa gad dhufne waan nu addunyaa kadhannu, kan Uhuru Kenyatta kadhannu, kan MP laftanaa kadhannu, kan kaansoloo laftana gad doorratanii dhibishoo shanaa laftana yaalaa jiraatti isiin wal qabattee lafti tun dhiba jira.
Anasema sasa serikali wametuma chakula lakini chakula haifiki kwa wananchi kwa venye serikali wanahitaji.
Sagalee laftan keessa galtu waan adda ta'e inumaan nyaatan, inumaan argan dhiban laftan kee jira.
Chakula inaletwa kwa hii store inapelekwa other locations, lakini location ya Elwak, Elwak town haipati chakula.
Dhibaan immoo security laftanaa hamtu isin jedhani sagalee sirkaalliin baasu sagalee raayyaan baafataa mi raayyaan muusanii wanni security isin irraa dhufte jirtu waan nu addunyaa qaqqabsiifnu hak sagalee laftan keessa deemuu jirtana dhibaatiniin saayida abaartiin saayida hag ummootaan sagalee kennaniif yoo sagalee uummataa tanaan kenne haq nu konkoleennee laftanaaf karaa kanaa taasiin gulgadi yaane laftee abaartii dowladdiin nam gargarsha guwatti nuun beeknu haq laftan dhibsaayidaa jira sagalee tan kennaniif.
Mzee ana appeal kwa His Excellency the President of Republic of Kenya Uhuru Kenyatta aingilie katikati, kwa maana watu wanaathirika zaidi, mfugo zinakufa, watu wanakufa kwa wingi pia. So anaomba msamaha kwa Uhuru Kenyatta, hii bidhaa, hii chakula ifikie wananchi kwa wingi.
Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.
Tido Spencer, Al Shifaa TV, mji wa Elwak, kaunti ya Mandera.